Shalom, shalom. Nafikiria umekuwa na amani kutoka mara ya mwisho kukua pamoja. Msikilizaji wangu na yule ambaye ananitazama siku ya leo. Nina amani pia na nimekuja kwa wakati mwingine ili tuweze kusemezana, na pia niko na huyo mwingine ambaye ako kwa upande huyo mwingine wa studio na ni kama hataki kusalimika. Shalom.
Ya shalom.
Haya sasa, siku ya leo nilikuwa na mada ambayo nilikuwa nikitaka kueneza kwa sababu ya wakati huu, na ninaieneza sana kwa sababu ya vile ama tuseme vile vitu zimekuwa zikiendelea mpaka wakati huu sasa, kwa kuwa na maswali tofauti tofauti ambazo ninafaa kuwa ninazielezea ili kuweze kukuwa na msimamo. Kwa hivyo katika kuzungumza huku nafikiria ukaweza kuwa na swali, si unaweza ulizia huyo ambaye anatusikiza ama anatutazama.
Nilikuwa nataka kusema, okay, tumekuwa tukirekodi videos kadhaa how to seek the kingdom, but tumepost hiyo kidogo kwa sababu ya kitu yenye itakuwa ina happen.
Ndio, ndio, ndio,
So si ati tumekosea njia, itakuwa hivyo.
Ndio,
Anytime yenye maybe kumekuwa na kitu inaweza kuwa addressed, kwanza tuna post kidogo, then tuna record yenye inahitajika, then sasa tunafanya nini?
ndio, ni kweli.
Sasa tunaendelea na ile chain.
Tunaendelea na hiyo, ndio, ni kweli.
Juu hiyo chain ni mrefu sana, ni refu sana. Hata in fact tunaweza record, yani haina mwisho, yani ni refu sana.
Kwa hivyo wakati kuko na mambo ambayo yanaendelea, tunakimbia kwanza kuongea kuhusu hayo, ndio pia wale ambao wanatusikiza wanakuwa pamoja na sisi tukiendelea hapo pengine, na pia wanafua, yani isikuwe ati ni sisi tunafanya jambo lakini kuna wengine hawajui.
Tukiendelea. Ni ukweli.
Sababu ya jambo hili ndiyo hii ambayo nitasoma hapa. Sababu yake ni katika Mambo ya Walawi 23.
Okay, kidogo before usome.
Ndio,
Okay, ili ieleweke ni nini tunaongelea, tunataka kuongelea.
ndio,
Kuna hii festival yenye inakuja ya Pentecost.
ndio, ndio,
So ili iweze kueleweka ni nini tunatafuta, tunataka kujua Pentecost ni nini, inasaidia nini, nini inafaa kufanyika, inakuja kwa wakati gani, na ni nini mtu anafaa kufanya wakati huo, si ndivyo?
ndio, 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 ndio.
Hizo ndizo vitu tunajaribu kutafuta saa hizi, juu ni kitu yenye inakuja.
Kuna sikukuu ya Muumba ambayo ndio waliweka jina Pentecost na inajulikana hivyo kwa watu wengi, na Pentecost huwa inakuja kwa mwezi wa tatu, na kwa huo mwezi wa tatu
Sasa ni mwezi wa tatu kulingana na kalenda.
kulingana na kalenda ya Biblia, unaona, tuseme tunaweza sema Biblia, lakini wacha tuseme kalenda ya kiungu ama ya maumbile.
Biblical calendar.
Ukihesabu miezi kutoka vile huwa inahesabiwa, ule kutoka ile wakati ambapo Muumba alituagiza tukue tukihesabu kutoka hiyo wakati na akatuwekea mpaka mwezi wa kwanza hiyo wakati, vile tu imekuwa ikiendelea ikihesabiwa hivyo, hapo tu ndio tunahesabu pia ndio tujue mwezi wa tatu ni wa lini. Kwa hivyo kuna na kalenda mbili, kuna kalenda inaitangwa hii ya Gregorian na sasa kuko na hiyo ambayo ni ya maumbile, unaona?
So unaposema mwezi wa tatu sio hii ya Roman,
Ndio siongei kuhusu hii kalenda ya kawaida ambayo tunatumia hata hapa Kenya, hiyo si hiyo.
Roman calendar hii ya 2026.
Sasa tuna
Ya 2026 tuko mwezi wa tano, sivyo?
tuko
So ukisema mwezi wa tatu ili mwenye anafuatilia aelewe.
mwenye anatusikiza hapo aweze kuelewa. Hatuongei kuhusu mwezi wa tatu ati useme sasa ni mwezi wa tatu ni March. Hatuongei kuhusu hiyo, tunaongea kuhusu kalenda ambayo ni ya Muumba yenye alipeana kwa watu wake, na saa hii tuko 2026, tuko kwa hii mwezi wa Mei, katika kalenda ya Muumba tuko mwezi wa tatu kulingana na vile ambayo zinapelekana. Kwa hivyo saa hii ni sikukuu ambayo iko karibu sana, ni hiyo sikukuu ya majuma Na ndio hiyo inaitangwa the Pentecost, eh. Na cha msingi ilikuwa Pentecost, najua watu wengi wanajua ni ile wakati mitume walikuwa wamesubiri mahali, na kutoka hiyo wakati kunaonekana Roho wa Bwana aliwashukia na wakaanza kunena, na watu ambao walikuwa wamekaa huko walikuwa wa lugha, walikuwa wa taifa yote, wakasikia hawa watu wakinena na lugha yao binafsi, unaona? Kwa hivyo wakati hiyo ndio wakati inajulikana sana sana, kwa sababu hiyo ndio wakati walisikika wakiongea, walikuwa wanaongea lugha yao, lakini wale walikuwa wamekaa hapo walikuwa watu wa taifa nyingi, na walisikia wakiongea lugha ya, kila mtu anasikia akiongea lugha yako. For instance, for example ni kama tukuwa hapa Kenya, tukua watu tumesimama mahali kama mahali tuko mahali kwa town, tunakuwa ni watu wa lugha nyingi wamekusanyika mahali wapi?
Kwa mfano kwa Kikuyu, Wakisii,
Mkikuyu, napata Mkisii, Mkamba hivyo, Mluhya,
Mluhya, lakini unapata kila mtu anaelewa ni nini na
Mkale, ambao wamesimama huko nje, lakini wakati mitume walipokuwa wakinena kwa lugha, walikuwa wananena kwa lugha yao, hawa walisikia lugha zao. Yaani Mkikuyu anasikia huyu anaongea Kikuyu na Mjaluo anasikia huyu, nimesikia mtu akiongea Kijaluo.
So hawa mitume wakati walipokuwa wakiongea, kila mtu alikuwa anasikia kwa lugha yake, na hawa wanaongea lugha yao.
Ndio, ndio, wao walikuwa wanaongea lugha yao.
Okay, swali kuhusu hiyo, isipokuwa bado tutasoma tuone walikusanyika kwa nini.
Ndio.
Kwa hivyo hawako wanaongea na lugha ingine inakuwa kanisani, mimi sielewi, mwingine haelewi.
Katika
Inaitwa speaking in tongues. In tongues ni nini?
Ni kuongea kwa lugha, ni kuongea kwa Hizo katika kidini tunaambiangwa eti walikuwa wanaongea kwa lugha nyingine na tuseme tu kulingana, for instance, hawa watu wenye walikuwa wakisikiza, tunaona ni watu wa taifa nyingi, wameandikwa hapo katika Acts 2, walikuwa mataifa mengi, lakini kila mtu alikuwa anasikia wakisikia wanaongea lugha yao binafsi.
Kuongea na ndimi. Hizo ndizo ndimi. Hizo za zenye tunaona huko.
Na unaona hawa watu wako na claim ya kusema hawa watu, huyu mtu alikuwa anaongea lugha yetu. Na hata hawa watu wakiweza patana wanaweza sema, ai, we si wewe ni Mkale, mimi nilikuwa nasikia akiongea Kikuyu, mimi nilikuwa nasikia akiongea Kikale, unaona? So kulikuwa na, nafikiria hapo kulikuwa na hiyo dispute ya mimi nilikuwa nikisikia nini, na kutoka hiyo wakati kwa kuwa na wakati udini ulikuja, ikakuwa eti mtu anaweza ongea kwa lugha, kuna kuwa ati na lugha ya malaika na lugha ya
Ile shada.
acha tuseme hiyo ni mambo nyingi. Cha msingi ni hii eti kuko na lugha, na hii lugha ni ambayo walikuwa wakiongea ilikuwa ile yao ya mitume walikuwa wakiongea na hiyo lugha tu ya kawaida, lakini wale wengine wenye walikuwa hapo waliwaanzia kuwasikia wakiongea, unaona? Hiyo ni siku hiyo siku walikuwa wamekusanyika kwa sababu ya sikukuu hiyo ya Muumba. Zaidi ya vile eti walikuwa wameambiwa wangoje, ilikuwa tu sikukuu ambao walikuwa wakipatana kwa sababu ilikuwa imeagizwa na Muumba. Hiyo siku pia
So kidogo so hawakukusanyika kwa sababu Yesu aliwaambia wakusanyike. Ilikuwa inafaa kuwa hivyo.
Ilikuwa hata tukiweza jua Yesu ni nani, kama Yesu ni neno ambalo lilitoka katika kinywa cha Muumba, tukaweza sema ni Yesu aliwaambia, tuwezi kosea kama tuna refer kama ni ile neno, unaona? Lakini tukiongea kuhusu mwanakondoo, hata kama aliwaambia subirini hiyo wakati, ni point out, ni walikuwa wanafanya, huu walikuwa wakifanya kwa sababu ilikuwa mtindo ya kukua wanaweka hizo sikukuu za Muumba.
So ni kitu yenye walikuwa wanafanya.
Kwa hivyo ukiona mitume wakuwa wamekusanyika pale na vile walikuwa wamekusanyika, ilikuwa mtindo, unaona? Na hiyo mtindo ilikuwa ina divine order. Kwa nini? Hiyo siku tumeona mitume, Roho ambao alishuka alianzia kuwaonge na watu wakaanzia kusikia kwa Kwa lugha zao binafsi. Roho wa kweli, roho wa kweli ni roho ambaye anapelekana na sheria za Muumba. Huyo ndio tunasemanga ni roho wa kweli. Haya, na hakuwezi kuwa na roho wa kweli bila kweli. So lazima kuwe na kweli na ndio kukuwe na roho wa kweli. Kweli ni nini? Ni hiyo ni Psalms 119 140, 140, ni 142 ama ni 144, inaongea kuhusu kweli ni nini, na kweli ni sheria ya Muumba. Kwa hivyo katika Kikuyu tukisema maneke ma ni maathani, hivyo ndo tunasemanga. Lakini katika 142 142 inasema your righteousness Psalms 119 142.
142. 119 142.
Your righteousness will last forever and your law is always true. So sheria ya Muumba ndiyo kweli. Haki yako ni haki ya milele na sheria yako ndiyo kweli, kwa Kiswahili ikisema. Kwa hivyo mwana kondoo wa Mungu ama mwana wa Mungu wa pekee anasema pale, akisema pale John 14 akisema mimi ndiyo kweli, ndiyo njia na ndiyo uhai. Akisema yeye ni kweli, anataka kusema yeye ndiyo neno gani? Kwa sababu ni ile neno ambayo imetoka kwa Muumba. Haya, tulikuwa tukireflect, tukitaka kujua, tukitaka kupoint out ile siku ambayo mitume walikuwa wamekutana pale, ilikuwa siku ya kupata ule roho ambaye alikuja, ni ule roho wa kweli, kwa sababu kuna roho ambayo amekuwa kuongea kuhusu huku katika makanisa, na huyo roho anaongea kwa lugha ambayo huyo mtu mwingine hasikii. Tunaweza shindwa huyo roho ni mgani?
Unahitaji mtu mwingine aelezee.
Aelezee.
Na tunaona pale kila mtu alikuwa na understand.
ndio Na pale
kila mtu alikuwa anaelewa, so hukuwa na translator.
Hakuna mtu mwingine anatafsiri hapo. Sasa nikuulize,
Tunahitaji kutranslatiwa. Na wewe mwenye anitranslate anaweza nidanganya.
Sasa unaona sasa badala hivyo roho wa kweli ni yule ambaye utamsikia. Unaona, utamsikia. Na kuna unabii ambao umeongelewa katika Isaya ambapo unasema hawa watu ambao huwa wanaongea kwa hiyo lugha yenye haisikiki ama hayo wanasemanga ni ndimi za malaika, hawata utawasikia tena. Hiyo kitu itaisha kabisa.
So si ati ni kitu ilikuwa very new. It's something yenye it is a prophecy that ilikuwa imeonekana inaweza kuja kuhappen.
Itakuja, Itakuja na ikifanyika
Hata tunaweza pata hiyo verse inaweza kuwa mzuri.
Iko na mwisho wake.
Umesema Isaiah chapter?
Tufungue hapa Isaiah.
Ni Isaiah?
Ndio tuisome hapa
Isaiah.
Ndio watu wajue hii mambo ambayo imekuwa itaisha. Hakuna kitu ambayo haina iko haiko permanent ati itabakia, lazima itaisha completely.
Ridai. Ridai kai.
Sasa hiyo watu wameishi kuwa wakisikia, lakini itakuwa completely done with.
Ribaba.
Ndio hiyo nilikuwa nikitafuta na ni kama nimekosa.
Isaiah?
Haya, wacha tuendelee katika mstari huo mwingine nikiendelea kutafuta. Haya, tunaongea kuhusu roho wa kweli na tofauti yake na huyu roho ambao watu wamekuwa wakisikia katika madini ama hii mwenye unajua saa hii ako na roho, unamjua huyo mtu. Hadi ukisikia mtu akiomba pale anasema naomba na hiyo ndimi, ati anaongea na ndimi ya malaika. Ai, unashangaa roho ule ambaye alikuwa ameongelewa kuhusu pale katika mitume waliongea na yeye, anaongea vizuri. Sikia hata roho ule malaika ambaye alikuja kuongelesha Mariamu, mama yake sasa alikuja akamwambia maneno clear. Hakuja kumwambia ati ribashanda ribabuna ati.
Na hiyo ni kutranslate, hiyo inasemaga utapata mtoto? Hapana. Alimwambia directly utapata mtoto kijana.
Mtoto.
Unaona? Roho ati lugha ya malaika ni lugha yenye utasikia, kwani anakuja kuongelesha lugha yenye wewe hauelewi? Kwa nini anakuongelesha lugha yenye wewe hauelewi?
Aya, Na hapo kwa roho,
Ndio.
I wish tungekuwa na time
Ndio.
uelezee hii roho juu kuna shida na watu wamedanganywa sana na roho na watu wamekuwa wakitumiwa vibaya sana na roho.
Ni kweli.
Na juu hiyo ndio siku yenye Pentecost alipatikana. I think kuna siku moja tutajadiliana kuhusu roho.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Juu unapata watu mtu hata amekuja ameongea na hizo ndimi, hizo ndimi zenye wanaongea, hizo za rabuka nini hizo, and then wakati mwingine ana translate, anasema roho amesema uuze shamba lako upe mtumishi, na hata kataa juu hakusikia.
Hata unajua ni kutafsiriwa, ametafsiriwa.
Hata kataa.
Na sasa huyu mtu
Na atasema roho alisema, na hata hawezi mtoa hapo juu hakusikia.
Kulingana na vile yeye amefunzwa, yeye anajua roho ye huongea hivyo na hakuna njia ingine. Tutasoma Isaiah 33 hapo mstari wa 18 inasema hivi. Hiyo hapana, sitasoma hiyo version, acha nisome hii ya Kiswahili sababu tumesema 33:18. Tusoma 19 inasema hivi. Isaiah 33:19, hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo.
Umesema ni Isaiah chapter
33 33:19.
33:19.
So ule roho ambao unawasikia hivi akiongea na maneno yenye hauwezi elewa, mtu amekuwa akitumika sana kudanganya watu. For instance, unasikia mtu kuna mtu kama huyu hapa upande wa Thika ambaye aliporwa bibi yake hivyo. Roho wa Mungu amesema huyo si bibi yako tena, huyo bibi ni wa wa mchungaji.
Na ujue Na ujue sasa hapa ndio shida iko.
Ndio.
Ningetaka usome hapo hivyo Acts, sijui ni Acts. Maandiko anasema huyu roho atakuja kusema venye, nasemaje, venye ametumwa na venye ametumwa ni kweli.
Acts 2.
So kama mtu atachukua mke mwingine na ukweli ni hufai kuchukua mke mwingine, je, ni umevunja commandment ya
Ndio, ya muumba, kwa sababu Tumesema roho wa kweli ni roho number one, atanena usikie, na unasikia ndio uweze kuchambua, ujue kama hiyo ni kweli.
ya muumba ya sita.
Cause ukipata huyo roho anakuja anasema eti hapana, bibi yako ni bibi ya mtu mwingine, utajua definitely kweli ya Mungu inasema usizini. Kwa hivyo kama huyu roho ni wa kweli, then haiwezi fanyika hii, haiwezi enda ati sasa ati atazini.
Aanze kusema kinyume.
Unaona? Sasa utajua enyewe huo ni roho wa kweli, lakini ukiona roho unatafsiriwa hata ujui kenye wewe kwanza ujue huyu alikuwa amewekewa muda. Haya, hapo ni Acts 2. Na mataifa hao watu walikuwa watu wanatoshana aje? Tutasoma kuanzia hapo mstari wa 6. When they heard these noises, a large crowd gathered. They were all excited because each one of them had heard the believer speak in his or her own language. In amusement and wonder, they exclaimed, "These people who are talking like this are Galileans." Kwa hivyo hawa watu ambao wanaongea haya maneno walikuwa watu wa kutoka Galilaya. Eh? How is it is it then that all of us hear them speak in our own native languages? Ati sasa tumewasikia wakiongea kwa lugha zetu sisi
So the keyword, everybody alisikia. So there was no need of translation. So nobody should translate to me whatever another person has said.
Hakukuwa na translation. No, roho wa kweli, roho wa kweli, huyo wa kweli alikuja akiongea kwa ile lugha ambayo wewe unaweza kusikia.
That is a scam.
So ukiweza kusikia mtu anakuja akia, number one, acha nikwambie tu kweli. Hata ukisikia mtu ati anaomba na lugha ya ukiweza muuliza ameomba nini, haezi kuambia, hajui. Unaona? Kwa hivyo sikiza, kitu ya kwanza ni utapeli umekuwa, na ni utapeli ambao Muumba alikuwa anajua utakuja.
Kulingana na Isaiah chapter 33 verse
Verse 3 verse 19 vile inasema ilikuwa imewekewa muda. Na pia Isaiah hiyo maneno ilianzia mbele, kuna mahali ilianza. So na process yake vile ilikuwa inakuja, kwa sababu ukisoma Isaiah ni 28, huwa inaongea kuhusu hao watu walikuja aje kutoka pale mwanzo. Lakini tutasema hii ni topic nyingine, acha hiyo itakuwa topic yake kibinafsi.
Ni kweli.
So tuna reflect kuhusu hiyo siku kwa sababu hiyo siku ama ile sherehe ambayo ilikuwa walikuwa wamekaa wamekutana kwa sababu yake, kwa sababu kwa hiyo kusanyiko takatifu ambao walikuwa wamekutana mitume, walikuwa wakifanya hivyo, na walikuwa wanafanya hivyo kutoka wakati, kwa sababu ilikuwa sheria ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imeachiliwa pale katika mlima Sinai ya siku hiyo ambayo walikuwa wamekutana.
So wakati walipokuwa wakikutana walikuwa wanafaa kufanya nini?
Kitu ya kwanza ilikuwa before tuingie hiyo siku ndio tujue walikuwa wanakutana kufanya nini. Juu hapo itabidi tumeenda tukasoma. Tulikuwa tumesema wacha tuelezee hii ni nini ilikuwa inaendelea kwanza, ule ambaye anatusikiza akuwe na line, alafu tunaenda hapo tusome tuone ilikuwa ni nini inaendelea hapo.
Sawa sawa.
Haya, ilikuwa haikuwa by mistake, kitu ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hii siku ambayo hawa watu walipatana, hiyo siku tu, hiyo mwezi, hiyo wakati ndio Musa alipatiwa sheria za Muumba. Unaona? The same day. Na unajua kuna watu wanasemanga mtu anapenda kujisemesha vitu. Hiyo umejua aje? Ni katika zile vitabu ambazo zilipotea, the lost books, katika kitabu ambacho kinaitangwa cha Jubilee, kusoma hapo mwanzo ya kwanza, huwa inaongea kuhusu hiyo siku. Acha tusome ya Jubilee.
Kuna Jubilee hapo.
Ni kama niko nayo hapa, ninakuanga na hizo. Haya, Jubilee wa kwanza inasema hivi, chapter 1. And it came to pass in the first year of Exodus of the children of Israel out of Egypt, in the third month of the 16th day of the month. Nasikia hiyo mwezi wa kwanza, hiyo siku ya 16, and na wameandika hapo 2 240 2450 Anno Domini. So ni hiyo wakati hiyo nyuma, yani ile ukihesabu kale na nyuma ilikuwa inaitangwa Anno Domini, that God spake to Moses saying, "Come up to me on the mountain, and I will give thee two tablets of stone of the law and of the commandment which I have written, and thou mayest teach them. And Moses went up into the mountain of the Most High, and the glory of the Lord abode on Mount Sinai, and a cloud overshadowed in 6 days." Haya, hiyo siku haikuwa ati ni siku tu hivyo random, ilikuwa divine, kwa sababu hiyo siku ambayo huyo roho aliingia pale katika mitume, it was divine. Na unaona tunaongea kuhusu kweli na tumesema kweli ni sheria. Ukiangalia nyuma pia, hiyo wakati ndio hiyo sheria ilikuja, unaona, ndio ilikuja pale katika mlima Sinai, watu wote wakuwa hapo wakisikiza. Haya, so kama hii siku ilikuwa divine, ilikuwa hivyo, Nafikiria sasa watu wameanzia kuona hii siku wenyewe si ya kawaida. Haya, ni sikukuu, na kwani sikukuu iko na importance gani? Kwa sababu kwa lugha ya Kikuyu inaitangwa gĩathĩ. Gĩathĩ. Gĩathĩ ni nini? Unaona? Ni kama for instance wewe ukatengeneza, ukakuwa katika, ukaulizwa na mtu fulani, mi nataka tupatane siku fulani kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo siku ni siku gani itapatikana? Ukasema
Hiyo siku tumeagana.
Siku fulani. Hiyo siku ya kuagana tupatane mahali fulani, hiyo ndiyo siku ambayo itakuwa sikukuu, na zile sikukuu Muumba akazipeana katika kitabu chake cha kitabu cha Leviticus 23. Hapo ndio tutaenda tusome ndio tujue hiyo siku ni ya nini, na tutajua. Nataka kwanza nifunza nijaribu kuelezea vile hizo siku zinahesabiwa kutoka mwanzo, na kwa nini nasema kama saa hii tuko date 26, najua haijatua. Date 26 May 2026, ndio. Na nikisema hivyo nawaambia siku hiyo inakaribia, hiyo ya Pentecost, na tutairelate na hii kalenda ambayo tuko, ndio watu waweze kupata kuelewa, kwa sababu pia najaribu kuannounce kwa wale ambao wananisikiza na wenye watasikiza hii video, ndio waweze kujua sikukuu hiyo ni ya siku gani, na nitaelezea kwa nini na naielezea saa hii, kwa sababu pia imepeana sheria yake, kwa nini uielezee wakati huu. Haya, tulikuwa tukijaribu kuonyeshana, tumejua connection ya AT. Number one, it is a divine order. Roho kuwa amefika ile wakati, kwa sababu pia hiyo ndio wakati sheria za Mungu zilipeanwa. Na nilikuwa najaribu kuelezea it is ni umetengeneza agreement ya kupatana kwa sababu ya kitu fulani. Unaona? Ukiona agreement hii, number one, ilileta kweli na ikakuja pia na roho wa kweli, na pia wewe imekuwa sheria kwako wewe huku ukifanya haya mambo ndio, na inakumbushwa kwa sababu Muumba akitengeneza sikukuu zake, hizo siku zenye amezitengeneza na akaziweka specific dates, ameziweka hivyo kwa sababu yeye ndio amearrange eti watu wake watakuwa wakingoja wapatane na Muumba kila wakati, kwa sababu ya vile alikuwa ameagi.
So somebody cannot just wake up one day and just pick any day and decide to do whatever it was commanded to do. Itakuwa wrong.
Yeah, itakuwa totally wrong kwa sababu hebu Imagine Mungu.
because it's not the exact day.
Unajua hiyo hata inaweza kuwa mtu useme huyo mtu anaweza patikana anytime. Ni mwenye alikuumba, mwenye hajawahi chelewa kuweka mwezi pale na jua pale asubuhi na ikatua. Time yake inakuanga consistent na order yake inakuanga permanent. Inaweza kuwa aje eti mimi sasa nikuje niseme wacha nijichagulie siku? Unaona? Sasa ile habari ya kujichagulia siku ama hakuna siku kubwa kuliko ile nyingine, hiyo ni mafunzo ya ule mwovu, na ni mafunzo ambayo haina Juu kweli ni sheria ya Mungu.
Haina kweli.
Kwa hivyo wakati tutakapoona eti mtu amesema tunaweza chagua time ikuwe sikukuu kama hiyo, tunaweza jichagulia, na tunaweza kaa vile tunaweza taka. Unajua Muumba anaweza kuwa ameweka hiyo sikukuu na akaelezea vile sisi tunafaa kuwa tutakaa aje ndio tuweze kupatana na yeye hiyo wakati. Unaona? Tunafaa kukaa aje, tunakaa tunajiprepare aje, unaona, katika hizo sikukuu za Muumba, kwa sababu kuna nyingi ambazo zimepeana taratibu ya vile mtu anafaa kukaa. Sasa wewe ukisema ati mimi naweza kaa vile naweza taka, naweza jichagulia siku yenye nataka, umeanza kukua kitu inaitangwa Free Masons, kwa sababu Freemason ni kusema ni watu ambao huwa wanajitawala, ni watu wanafanya kitu yenye wanataka ile wakati wanataka. Lakini hapa tunaongelea kuhusu the creator, your creator, mwenye alikuumba akakuweka hapa, mwenye aliumba zile vitu ambazo hazijawahi chelewa kama jua, akaweka permanency. Unaona?
So mimi nataka mtu akisikia ni Muumba aliongea haya maneno, akuwe na kwa fikra zake eti hii siku siwezi jichagulia, eti niseme nimeamka leo, wacha ikue sikukuu fulani, unaona? Sasa hiyo nilikuwa nataka ingie kwa mawazo ya msikilizaji na yeyote ambaye anatutazama, ndio aweze kukua anajua umuhimu wa siku ile siku. Kwa hivyo tutaenda direct katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23, tutaanzia hapo mwanzo kwa sababu
Leviticus chapter
Leviticus 23 from the beginning, kwa sababu nimesema nitafunza, nitajaribu kuonyesha vile tunaweza relate hiyo maneno na wakati huu, kwa sababu ambao wamekuwa wakinifuata kwa muda, tumekuwa tukihesabu mwezi kutoka wakati mwaka huu ulipoanza pale, mwaka wa maumbile, wa creation, mwaka wa sheria. Wacha tutumie jina mwaka wa sheria. Muumba vile alipeana sheria zake, alisema watu wake wanafaa kuhesabu siku zake na akaweka mwezi wa kwanza ni mgani. Na ambao wamekuwa wakinisikiza wanajua, na hii swali pia nimeulizwa na wale ambao pia huwa wanafuata, na ndio nikaamua kusimama hapa ili niweze kujibu hiyo swali na niweze kupeana maelekezo. Kuna wakati nilisoma Exodus 12 ambapo huwa inasema, Exodus 12 verse 2, This it will be the first month of the year for you. Muumba, the Lord spoke to Moses and Aaron in Egypt.
So hiyo ni Exodus chapter
Exodus 12 verse 1.
Verse 1. 12 verse 1.
The Lord spoke to Moses and Aaron in Egypt. This is to be the first month of the year for you. Specifically, mwaka ilikuwa inaendelea na siku zilikuwa zinaendelea. Kwa hivyo si ati hiyo siku ndio kuliumbwa siku na zikaanzia. So kuna vile watu walikuwa wanahesabu siku zao. Kuna zile siku ambazo zilianzia pale creation. Lakini sasa hii Mungu ameteua siku directly na akasema kutoka hii siku nataka mkuwe mkihesabu na hii ikuwe siku ya kwanza yenu ya mwaka. Unaona? Na itakuwa kwenu nyinyi kitu ya kwanza. Kwa hivyo ndio maana nimesema mwaka wa sheria. Okay? Yoyote mtu huwa anasema mimi hulishwa na neno la Mungu, mimi hugaidiwa na Mungu, ni mtu ambaye hufuata maagizo yake, kwa sababu hayo ndio yanatuonyesha njia na ndio njia na ndio kweli na ndio uzima, kwa sababu yule ambaye anataka uzima si lazima afuate conditions za hiyo uzima.
So inaonekana mtu akisipofuata huo mwaka bali Muumba alisema na huu ndio mwanzo wa mwaka, hii ndio mwezi wa kwanza, then inamaanisha hizi vitu zingine zote ni wrong.
Si ati huwezi jiteulia. Unaweza jiteulia siku, lakini sasa wewe ni kumaanisha you are living on your own accord. Ni kama for instance, tuseme wewe ni mtu wa kutengeneza vitu na clay, unaona? Kazi umetengeneza kitu kama nyungu ya kuweka maua, maana zile zenye zinawekewa maua, umetengeneza hiyo nyungu iseme, mimi siwezi fanya kazi ya kutengeneza kuwekwa maua, mimi nimejichagulia, nitakuwa nikipandwa, nitakuwa nikitumika kama, yani inatumika kwa njia ingine tofauti yenye nimejichagulia. Hiyo kitu itoke na kusema eti mimi sitafanya hiyo kazi ambayo mimi niliachiwa, mimi nitajiteulia kitu yenye mimi nitafanya. Sasa wewe kama wewe ni mtengenezaji nyungu, ukiwa hapo unaangalia, unaona vile ile nyungu yako ulimetengeneza specifically kwa sababu kwa ile maua inahitaji kuwa ikiwekwa hiyo ako ka, alafu iseme mimi siwezi weka hiyo ianzie kwenda kutangatanga huko ikisema naweza jichagulia. So unaona huyo mtu ha live according to how it was made. Huyo mtu anaanzia kukua Na njia ingine yake kibina. Kwa hivyo unaweza jiteulia, lakini hiyo ni yako. Na sasa wewe utakuwa wewe na mwenye alikuumba, nyinyi ndio mnaulizana hizo maswali ati sasa wewe nilikuumba kwa sababu ya siku fulani. Hebu imagine umeambiwa na Mungu, for instance, unaenda hata tuseme take a guess sahi kwa hii life umeagree na mtu siku fulani muende muongelee kuhusu kazi fulani, alafu useme, "Ah, mimi naweza jichagulia siku yoyote." Huyo mtu ashindwe, si mimi ndio nataka kupatia kazi fulani? Si ndio nimesema tupatane siku fulani? Lakini wewe unataka kujichagulia siku, mimi naweza enda siku yote. Ukienda Wednesday, for instance, alikuwa amesema Monday, ukienda Wednesday mtapatana.
Hata wenye wanafanya kazi kwa kampuni, semekane meeting ya seme Wednesday, siku ya tano ya wiki, and then sasa saa 4 asubuhi uende Thursday, utawapata kweli?
Hauwezi wapata. Sasa that is the point, kwa sababu hii sheria ya Mungu wakati ilipeanwa kulikuwa na seal ilifanywa pale mwisho, na ndio maana kila siku huwa tunasumbuliwa ile wakati tumefanya kinyume na yenye Mungu amesema, kwa sababu there was a seal that was marked that tumeitikia, watu wa Mungu akasema tumeitikia sisi na kizao chetu tutakuwa tukifollow maagizo ya Muumba, unaona? Na wakaweka seal na wakaagree hivyo, unaona? Ikakuwa ni covenant na kwa mtu ambaye akona amepatiwa mwenye atakuwa na uhai. Sasa nilikuwa nikitaka kupoint out mwezi wa kwanza ni Mungu aliselect na akasema, wewe kama ni kwenu nyinyi, hii itakuwa siku mwezi wenu wa kwanza, unaona? Sasa kutoka hiyo wakati tu ikawa hesabu, tukaanzia kuwa tukihesabu mwezi wa kwanza wa kuanzia mwaka ni mgani na in record. Huo mwezi ulikuwa mwezi wa kuharvest. Ulikuwa mwezi wa kuharvest kwa hawa Wanaisraeli huko Israel. Na huo mwezi ukipata wanauitanga Abib, kwa sababu Abib inamaanisha harvest. Na hiyo ndio ilikuwa mwezi wa kwanza. Mpaka wakati huu ukienda huko wao wanajua hiyo mwezi ni gani na inaitwa hivyo. Na tunasema hiyo Muumba alipeana hiyo mwezi wa kwanza katika Deuteronomy 16 unaitwa Abib. Tukisoma Deuteronomy 16 hapo mwanzo inasema hivi: "Honor the Lord your God by celebrating Passover in the month of Abib." Kwanza Passover ina celebratiwa in the month of Abib. Kitu ya pili, it was on that night in that month that he rescued you from Egypt. So na hiyo siku pia, kitu ingine ambayo inasimamilia hiyo siku ni hiyo siku eti hiyo kwa hiyo mwezi ndio aliokoa wana wa Israeli kutoka mkononi ya Farao. So tumekuwa tukielezea watu kutoka mwezi wa kwanza ndio waweze kujua kuhesabu miezi ambayo iko katika mwaka wa Mungu na vile ambavyo wanaweza hesabu siku. Unaona? Kwa hivyo tumekuwa tukionyesha watu kiwango ya miezi kulingana na kitabu cha Enoch na vile watu wanaweza fuatilia hiyo mwezi iweze kuonyesha mwezi utaisha unaishianga wapi na unaanzianga wapi. Unaona? Kwa hivyo tukaanzia hivyo kutoka mwezi wa kwanza tukakuja mwezi wa pili, bado watu pia wanauliza na tunajibu hiyo maswali. Hata sasa wakati mwezi wa huu wa tatu ulianza, pia maswali hayo tumekuwa tukiyajibu. Kwa hivyo kwa sababu tuko katika kuonyeshana watu, unaweza aje jua tuko katika mwezi wa tatu na huo mwezi wa tatu mahali tuko na vile tutahesabu ndio tujue tuko kama tumefika hiyo wakati wa sikukuu hiyo ya Muumba, tutajua aje? Kwa hivyo lazima tuanzie pale mwanzo na tusome ndio tujue ni nini huwa inatusaidia kuhesabu hizi siku. Kwa hivyo tutarudi pale katika mahali tulikuwa tumesema ni Leviticus 23 ili tusome kuhusu Sikukuu hizi za Muumba. Nafikiria tuko clear katika hiyo mambo, na nafikiria the reason as to why tunaanzia mwanzo kuelezea, kwa sababu tunafaa kwenda direct kuelezea hii sikukuu ya Pentecost ama ya majuma, tunafaa kwenda hapo direct, lakini mtu hajajua kuhesabu kutoka pale ambapo tulisema pale ambapo mwezi ulipoanza. Sasa tutajua aje kama tumefika wakati hapo? Kwa hivyo lazima mtu aonyeshwe vile unahesabu ndio ifike mahali wapi hapo kulingana na maandiko. Kwa hivyo tutaenda hapo direct ndio tujue. Haya, ni katika Walawi.
Walawi ni Leviticus.
Leviticus 20, 23. Hapo taanzia hapo mstari wa kwanza ndio tujue hii maneno ilitoka wapi. Tukaongelea tukasema ni agano Mungu aliweka na mtu ili kuwe like a date, kama it is a date umeambiana we na Muumba. Haya, Leviticus 23 verse 1 inasema hivi: Kisha Muumba akasema na Musa na kumwambia, "Nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipiga mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu, hizi ni sikukuu zangu." Kwa hivyo hizi sikukuu, kitu ya kwanza ni sikukuu ambazo ilikuwa inaitwa, tulikuwa tuna proclaim. Hii kizungu ingine inasema aje? Ambazo zilikuwa zitangazwe, yani kwa Kikuyu inasemanga kuhunjanirio uhoro wacio mahinda macio makinya. Kwa hivyo tuna zina you are, it is being proclaimed wakati wake ikifi, na ndio maana tukasimama mapema ili tuelezee watu ndio wajue tumefika mahali hapo ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema itakuwa sikukuu yake ya majuma ambayo ilikuwa ya muhimu sana, kwa sababu tumeona pia amri za Mwenyezi Mungu zilikuja hiyo wakati na zilikuja kutoka kwa mlima. Pia tukaona ilikuwa divine kwa sababu pia hiyo wakati ndipo mitume wakuwa wamekaa katika ile hali walikuwa wamekaa pale, vile walikuwa wamepatana pale katika hiyo kusanyiko takatifu. Pia hiyo wakati ndipo huyo Roho alikuja na tukaona. Kwa hivyo siku ni divine kulingana na yale mambo ambayo yanakuja hiyo wakati. Kwa hivyo huwa yanahubiriwa kwa watu wakati wake ikifika. Na sasa ndio maana tumekimbia haraka tukaacha kuendelea na zile videos zingine kwanza, ndio tukimbie tuongee kuhusu hizo sikukuu, kwa sababu wakati wake umefika na inafaa kuwa ikihubiriwa wakati wake ikifika. Haya, sikiza, kitu ya kwanza, ile siku ya kwanza kabisa ambayo huwa inatupatia maelekezo ya zile zingine vile zitakuwa ni mstari wa 3. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa. Sabato ni kustarehe. Ni kitu fani kwa sababu tumekuwa tukifunzwa sabato ni kwenda kanisa, lakini hata wacha tu sikiza, sasa hivi kumekuwa na differences. Sabato ni siku gani? Unaona? Sabato ni siku gani? Mtu mwingine anasema ni Sunday. Tunauliza hii mabishano ya kujua ni siku gani imekuwa kwa sababu yani hata haiwezi saidia, kwa sababu kitu ya kwanza ile cha msingi ati watu walikuwa wanafaa kukua wameshika siku ndio wafanye nini, watu hawajajua. Kwa hivyo kitu ya kwanza mtu anafaa kuwa akijua, tukijua siku tunafaa kufanya nini, unaona? So tukianzia kujua siku na tujui kenye tunafaa kufanya siku itakuwa na maana mahali. Sasa ndio maana mtu anaweza fanya kitu yenye anataka ile time yenye anataka. Kwa hivyo cha muhimu ilikuwa Mungu alikuwa ameambia kila mtu eti siku 6 ni za kufanya kazi, lakini siku ya 7 ni ya kupumzika. Na ndio maana inaitwa kwa kijina hiyo Sabato, ni jina imetokana na Kiebrania ikimaanisha rest. Okay? Kwa hivyo siku ya 6 Ni siku ya Sabato. Na hii siku haikuanza ati tuseme ati ilianza hapa, ilikuwa imeanzia mwanzo mpaka wakati huu pia ikakuwa amri eti ni siku 6 utafanya kazi, siku ya saba ya kustarehe. Na kuna mtu mwingine huwa anauliza swali, nitajuaje hiyo siku ni gani? Unaona? Kwa hii wakati Muumba alikuwa analeta mana kwa wana wa Israeli, alikuwa analeta mana siku 6, lakini siku ya saba hakuwa anaileta kwa sababu siku ya sita lazima ungejiwekea mpaka ya hii siku nyingine na haikuwa inaharibika. Lakini hizi siku zingine ungeweka ilikuwa inaharibika. Kwa hivyo ilikuwa highlighted even by nature eti siku ya saba ni gani. So kuna mtu mwingine atakuja hapo kama Waislamu huwa wanasema eti ilinajisiwa. Sasa ilinajisiwa na mpaka Muumba akileta kitu anakumbuka siku yake ilikuwa unafaa kupreserve kitu. Ndio ikiingia siku ya saba ni siku ya kustarehe, hakuna kufanya kazi yoyote. Unaona? Kwa hivyo kutoka hiyo wakati siku ya saba ilikuwa. Mstari wa 4 ni Walawi 23. Sikukuu ya Muumba, sikukuu za Muumba ni hizi. Ni makusanyiko matakatifu ambao mtakayopiga mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza, tumerudi pale kwa mwezi wa kwanza, ndio hapo ndio tutaanzia hesabu yetu. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni. Kwa hivyo ni jioni ya the 14th day ya mwezi wa kwanza kisheria. Ni Pasaka ya Muumba.
Mwezi ya Abib sasa.
Ni Pasaka ya Muumba. Kwa hivyo lazima tujue which is the first day, na hiyo ndio maana kubwa sana, kwa sababu lazima tuhesabu siku tukijua siku ya kwanza ni gani. Kwa hivyo ndio maana tumekuwa tukifunza watu na ndio waelewe kujihesabia siku. So lazima tujue siku ya kwanza ndio tuweze kuhesabu 1, 2, 3 to 14 day jioni. Ni Pasaka ilikuwa ikianza hapo. Kwa hivyo tukiingia 15th ni Pasaka. Pasaka ya Muumba. Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Muumba ya mikate isiyotiwa chachu. Kwa hivyo siku ya mkate isiyotiwa chachu ambayo ilikuwa ikianza sasa, unaona hapa ni 14th, 15th. Sasa kuanzia 15th wanasema ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7, for seventh day. For 7 days is the first. Hiyo ndio siku hiyo ya nini ya mikate isiyotiwa chachu. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongezea sadaka kwa Muumba kwa njia ya moto siku 7. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msiyafanye kazi yoyote ya utumishi. Kwa hivyo siku ya kwanza na siku ya mwisho ilikuwa sabato ya kupumzika, ama ile sabato ya nini ya uumba. Isipokuwa sasa hapa kisha Bwana akanena na Musa na kuambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavukia mavuko yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele ya Muumba ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Nimeenda sana kabla sijaelezea hapa mwanzo. Kitu ya kwanza, tumeona kuna sikukuu ya siku 7 ambayo ndio ilikuwa Pasaka ya kutoka pale mwanzo walikuwa wakikula kutoka jioni.
Hiyo ile wakati ile mwanakondoo alichinjwa na pia damu yake ikapakwa milangoni, unaona 15th kwenda hivyo vyote for 7 days walikuwa wamekaa kwa hiyo sikukuu ambayo haikuwa ina hiyo wakati hakukuwa kunakuliwa mkate ambao umetiwa chachu. Okay, na tunaweza thibitisha pia, na pia tunaweza thibitisha hapa na hii kitabu ya Deuteronomy yenye tulikuwa tumesoma pia, the same inasema hivyo. For Deuteronomy mstari wa 4 inasema, "For 7 days no one in your land is to have any yeast in the house, and meat of animal killed on the evening of the first day must be eaten. Slaughter the Passover animal." So pia hii pia Deuteronomy 16 ina confirm the same thing. Wacha tuendelee tu na hii. Tumeona kutoka hiyo siku, tumeona tume count to the 14th day evening, tukaanzia siku zingine saba. Okay, from that point Muumba anasema hapo chini mstari wa 10 na 10, mstari wa 11, kuna naye ata kuna sikukuu nyingine ilikuwa siku ya pili baada ya Sabato. So the following Sabbath, sikiza, after umemaliza siku saba, the following Sabbath, siku next kulikuanga na kutikisa malimbuko. Hiyo ni sikukuu ya malimbuko. It doesn't matter itakuwa imagine kama utapitisha siku 6 ndio upate hiyo Sabato kwanza. Ukishamaliza sikukuu hiyo ya siku 7, uangalie mahali Sabato next iko. Hii Sabato iko hapa, siku ya kwanza ya kuanzia wiki, hapo kulikuwa na siku ya kutikisa. Tushike hivyo.
Sasa kutikisa ni nini?
Ndio hiyo inaitangwa na Kikuyu gothogothia.
So ili nini ilikuwa inafanyika?
Ni si ndio hiyo ilikuwa malimbuko ya kwanza hii tulikuwa tumesema hapo mwanzo. Na kuya Ndipo mtakapotolea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Oh, juu ilikuwa time ya harvest.
Time ya, so hiyo kitu yenye umeharvest ya kwanza ilikuwa inatolewa kiwango fulani ambayo ilikuwa inatikisiwa Muumba. Na nafikiri tunaweza wakati mwingine tutasoma pia tuone ilikuwa inatolewa kivipi kulingana na hiyo wakati, tuone vile walikuwa wakifanya na vile walikuwa wanaitikisa. Na ilikuwa inatolewa a certain portion ya hiyo malimbuko, kisha ilikuwa inatikisiwa Muumba. Alafu sasa hiyo ndio sasa ilikuwa sikukuu ya hiyo malimbuko ambayo ilikuwa ya kutikisa. Haya, mstari wa 12, na siku hiyo mtakayo utikisa mganda mtamsongezea mwanakondoo wa kiume mkamilifu na wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Muumba. Nafikiria saa hii watu wanaelewa kwa nini sadaka ya kuteketezwa kwa nini yanakuwa imesimamiliwa na nini. Nafikiria hapo tunaelewa haya. Na tutaelezea kwa nini. Nafikiria tutaanzia from scratch. Kuna mambo mengi ya kuelezea Kuhusu hizo sadaka ambazo zilikuwa za kuteketezwa.
Ni kweli.
Sadaka za kuteketezwa ambazo zilikuwa zikisimamilia. Kuna sadaka mbili ambazo hazijakuwa zikitolewa kwa wakati huu, ambazo ilikuwa hii sadaka ya kuteketezwa na ile hiyo ndio ilikuwa ya kuchomwa. Ndio. Na sanduku yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba. Sasa inapewa taratibu ni vitu ngapi utakuwa ukitoa. Nanyi tutaenda mstari wa 15 inasema hivi. So nataka kusoma ndio turudi katika kalenda tuweze kuhesabu kutoka pale mwanzo tuone siku vile zitahesabiwa kulingana na sherehe, tuone mpaka mahali the Pentecost mahali iko, si ndio?
Eh.
Hiyo sasa ndio hapo mstari wa 15 Walawi 23. Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlio uleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. So kutoka hiyo siku yenye umeona Sabato, siku ya kwanza, wakati hiyo sadaka ya kutikiswa ilitolewa Muumba, kutoka hiyo siku tunafaa kuhesabu Sabato zingine saba. Saba ndio nini? Hata siku ya pili ya hiyo ya Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Muumba sadaka ya unga mpya. So kuna pia sadaka ya unga mpya ambayo ilikuwa inafanywa hizo. Ukishahesabu majuma saba, hesabu majuma saba, si inakuwa na 7 days. Si a week has 7 days. So ukihesabu saba zitakuwa 40, 49, 7 times 7, si ndio? Nini yake? The following day, which is the 50th day, na ndio maana inasema hapo ilikuwa siku ya kuweka nini, sadaka gani hii? Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtasogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya za 12 za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itakuwa na chachu, iwe malimbuko kwa Muumba. So hii sikukuu ya majuma ambayo tunahesabu ya majuma, ilikuwanga tulikuwa tunatoa sadaka za mkate. Tunaona hapa ni mkate wa kwanza, hiyo unga yenye imekandwa vizuri ilikuwa inatolewa. Wewe ulikuwa umeniuliza hiyo siku ambayo ni ya Pentecost ilikuwa inafanyiwa nini? Ndio hiyo sasa inaelezewa hapa, ili watu walikuwa nafaa wanapeleka kufanya nini. Sasa ndio nasoma hapa kwa sababu ilikuwa swali. Kwanza, kitu ya kwanza, walikuwa wakitoa mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya 12 na efa. Sasa wanapeana kiwango yake, itakuwa ya unga mwembamba, itakuwa hiyo ilikuwa inako chachu, iwe malimbuko kwa Bwana. Kwa hivyo the first food, okay, the first food ilikuwa inatolewa hivyo. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasogezea wanakondoo saba walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza na ng'ombe mume mmoja na kondoo waume wawili watakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Muumba. Kwa hivyo pia hapa palikuwa na sadaka ya kuteketezwa. Tunajua kwa nini sadaka ya kuteketezwa, tutaelezea kwa nini sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa inasimamiliwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyiwa katika kusanyiko takatifu, na wakati huu kama hatuna hiyo temple na wakati huu mtu akishika ushuhuda ule wa mwana kondoo wa Mungu ama mwana pekee wa Mungu, akishika ushuhuda wake, huo unakuwa umesimamilia yale mambo ambayo utajitakasa nayo, na ili uweze kuwa unaenda kwa muumba wako bila kusogezewa sadaka yote, wakati utakuwa umeshika shuhuda wake, kwa sababu shuhuda wake ulikuwa unasimamilia mambo ya yule mwanakondoo. Sijui kama tunaelewana kwa nini hatufanyi hayo mambo. Nanyi mtasongezea, tumesoma mstari wa 20. Kisha kuhani atawatikisia pamoja na hiyo mikate ya malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wanakondoo wawili watakuwa watakatifu kwa Muumba, wawe wa huyo kuhani. Nanyi Mtapiga mbiu siku hiyo, nanyi mtapiga mbiu. Nafikiri tutamalizia hapo. Mstari wa 21, nanyi mtapiga mbiu siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, ni amri ya milele katika makao yenu yote katika vizazi vyenu. Kwa hivyo from hiyo wakati kulikuwa a day of holy convocation, na kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, ni amri ya milele katika makao yenu yote katika vizazi vyenu. Pia hiyo wakati hakuna kufanya kazi. So tumesema ni the 50th day after tumeshatoa ile sadaka ya kutikizwa ya harvest. Unaona? Ya harvest, okay. Na hii ya 50th day ni sadaka ya kutikiswa ya first food. Food. Ndio hapo mnaona kuna mkate na kuna wanakondoo. Nafikiria sasa tunaelewana kati ya kutikisa, tunatikisa nini na nini na nini na nini. Tumejua hiyo ni first.
Sitaki kuuliza sana. Hii tutaelezea hizo sikukuu vizuri.
Ndio.
Juu sasa tunajaribu kufikia hii Pentecost ili tujue imefika aje hapo. So tunaanza kuanzia mwezi wa kwanza. Tumeuita
Abib.
Abib. So tunatafuta direction.
Ndio.
Hiyo kusoma yote tuna ni direction, tunafanya nini?
Tunatafuta direction.
Tunatafuta direction ili tujue kwa nini hii ni siku ya Pentecost yenye inakuja.
Ndio.
Si ndivyo tumekuwa tukifanya?
Ndio tunataka
That's why sijakuwa nikiuliza. Okay, ningekuwa tunauliza vitu mingi, lakini sasa kama ningeuliza tunatikisa nini, ni nini natikiswa huku kwenye hatu harvest tungefanya nini, hizo vitu zote ningeuliza, lakini sikuwa nataka kuuliza kwa sababu zinaweza fanya hiyo direction tena iwe direction refu.
highlight ikuwe refu. Haya, Ndio.
Unaona?
Haya, so kitu ya kwanza tumejua, tunahesabu siku kutoka tuone the first moon. Tunahesabu siku 14 jioni yake, tunaanzia sikukuu ya Pasaka ambayo itaenda kwa siku 7. Ndio. Kisha kutoka hiyo siku 7 tunatafuta Sabato. Like, on the first day yenye sasa kwa wakati huu ni siku ya kwanza ya wiki. Tukiona Sabato mahali tutaiona the first day, which is sasa tunaita Sunday, si ndio? Hiyo the first day of the week tunatikisa hiyo nini ya kwanza, the harvest. Kutoka hapo tunahesabu Sabato 7. Tunatafuta the next Saturday, tunahesabu 1 2 3 4 7. Tukishafikisha 7, the following day on Sunday inakuwa a day of holy convocation, na ndio inaitangwa the day of Pentecost. Okay? Na hiyo sio siku ya kufanya kazi, hiyo ni siku ya kurest. Kwa hivyo
Sasa unaposema kazi, kazi ni nini? Unajua kuna Sabbath, kuna vitu zinaitwa high Sabbath.
Ndio.
Mtu anafaa maybe apike, lakini asiende, anaweza endea abie viazi shambani, zichuna mahindi, anaweza asha moto apike. Hiyo ni kurest kabisa.
Na kwa sababu hii inaitwa ni sikukuu, ni sikukuu. Sikukuu kuna kazi yenye huwezi fanya, ni kazi ya natural kind of work, tuseme wira wa unduire, ama tuseme kulima, kwenda pale shamba ati unalima.
Na kutoa viazi unaweza?
Unaweza toa viazi ukuje upike. Unaona kupika si shida kwa sababu ni siku ya kusherehekea, unaona? So ni siku, kama ni sikukuu, si kuna kukula. Kukula kuna kupika, ndio. Unaona? Na ndio maana inasema kazi ni ile ya kazi ya kujipa. Mtu anasema wira wa unduire. Hiyo. Haya, so sasa hiyo kazi hii ya natural kind of work, hiyo ndio haifanyiwi hiyo wakati. Okay?
Okay.
Na ndio maana tumesoma hapo katika mstari wa wa 24 ambapo inasema itakuwa siku ya kupiga mbiu. Aha, mwezi wa saba siku ya tuko mstari wa 21, sorry. Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Ni amri ya milele katika makao yenu yote katika vizazi vyenu. Holy convocation, na kutakuwa na kazi ya kawaida. Okay. Kwa hivyo it is a day of rest despite ya eti unaweza kula. Kwa hivyo kama kazi ya kupika iko, okay, so si siku ya kufunga, ni siku hiyo haina hiyo, si sabato ati umepatiwa siku ya utayarisho.
Okay, sasa swali ni kwa nini hiyo siku wafuasi wa ama mitume wa Yesu waliambiwa wakutane? Kulikuwa na kukutana mahali?
Kulikuwa na ni mkutano ulikuwa unaendelea kwa kila, tumeona hapa imesema itakuwa katika vizazi vyenu vyote. Hiyo kitu ilikuwa inaendelea.
So mnakutana mnafanya nini? Mnasherehekea?
Ilikuwa hiyo sherehe ya kusherehekea ya kutikisa na pia kukula kabisa na kukeep that day, cause nimekwambia ni siku ya ambayo ni mumeagree na Muumba.
Mnakula.
It is a holy convocation. Kwa hivyo unafaa hata kama wakati huu hatukusanyiki katika, hatuna the completeness ya utakatifu, kila mtu hajaanzia kurudia sheria ya Muumba, ndio kila mtu akuwa amekaa kwa ile njia eti tunaweza kupatana. Saa hii mahali huko it is a day of rest, kwa sababu sheria ilikuwa inakuagiza wewe kwanza ili ujue vile unafaa kupumzika. Ndio sasa wewe ukishajua na huyo mwingine akishajua na huyo mwingine akishajua, kwa hivyo inaweza itafikia mahali kutakuwa na hiyo kusanyiko takatifu. Kwa hivyo number one ni amri kwa kila mtu, kwa kila generation, yeye akipumzika kwake, okay, akipumzika kwake kama vile sheria imesema. Kwa hivyo number one, ukipatiwa sheria una practice ni yako. Sheria haigusi huyo mwingine, ni wewe. Kama wewe utakubali, ukubali kama vile Muumba amekuagiza. Kutoka hiyo siku sasa, from that point, kama huyo mwingine kutakuwa na holy convocation. Sasa hiyo ni kusanyiko takatifu. Sijui kama nimejibu hiyo swali ama nimeenda sana. Haya, sasa tutaenda katika nini calendar ndio tu highlight hii siku ambayo tunasema ndio gani, tuipelekane hivyo na hesabu.
Sasa tuifanye practical.
Tuifanye practically. Na nafikiria tutaweka, ikiwezekana, sijui kama itawezekana, producer wangu tuweke huyo mtu asaidike aone hapo vile tunahesabu, ndio pia yeye aangalie. Kwanza tumesema tutatumia hii kalenda ambayo watu wanajua, Ndio tuweze kuonyeshana vile inafaa kukua, yani hiyo mpangilio ya siku.
The Roman calendar.
Ndio sasa tujue kwa nini hiyo siku ni gani na mtu aijue. Haya, tutatafuta mwezi wa kwanza wakati mwezi wa kwanza ulianza, na hapo tutakuwa na msimamo thabiti, na tuweze kuelezea vile inafaa kuendelea. Haya, siku ya kwanza ambayo Muumba, najaribu kuona kama inaweza fikia huyo mtazamaji wetu. Tutaanzia siku ya kwanza ambayo ilikuwa katika mwezi wa, na kwa nini hii kitu hainiletei?
Aki hainiletei. Oh, nimekubali. Mwezi wa kwanza ambao ulianzia tarehe 19 ya Machi.
Sasa Machi ni mwezi wa tatu wa the normal calendar, the calendar yenye
Sasa hii kalenda ambayo inaonyeshana hapa ni kalenda ya March ya Gregorian. Haya, so tutaanzia kutoka hapo mwanzo. So tunasema siku ya kwanza ambayo ilikuwa mwezi wa kwanza wa Muumba ilianzia tarehe 19 March. So tarehe 19 ikuwa hiyo ndio March. Hapo tukaanzia day one. Day one hapo, sijui kama hiyo wataweza kusoma day one. Kwa hivyo kutoka hiyo siku ya kwanza tulikuwa tunahesabu siku 14. Kwa hivyo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 jioni yake. So hapa tarehe 2 ikakuwa ndio siku ambayo tulikuwa tunahesabu siku 7 ambazo ni za Pasaka. Kwa hivyo kuanzia tarehe 2, kwa hivyo ni 14th evening tunaanzia ni ya Pasaka 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7 mpaka hapo, mpaka tarehe 8. Pasaka inaisha tarehe 8. Okay. Kutoka hapo tunafaa kuhesabu kutoka hapo tunafaa kuangalia Sabato next. Hii Sabato next iko hapo. Then from that point ndio tuhesabu the following, naenda katika hiyo calendar, hiyo another calendar ndio tu, so kutoka siku ya 15 ambayo tumehesabu hapo imeanzia date 2 of April, date 2 of April. Kwa hivyo tulikuwa tumehesabu siku 14, siku 14 ikakuwa 1st of April. Date 2 of April tunafaa kuhesabu hizo siku 7 ndio tujue hii Pasaka inaishia wapi na inaanzia wapi. Okay? Inaanzia the evening of Wednesday of hiyo date 1 of April inaisha siku 7, 1 2 3 4 5 6 7 mpaka date 8. Then tunaenda the first Sabbath tunaiangalia mahali iko. Then hapo the first day which is 12th of April inakuwa ndio siku ya kutikisa the first harvest. From that point tunaanzia kuhesabu Sabato saba, 7, 1 2 3 4. Sasa tumefika April, tumefika May date 9 tukihesabu hizo Pasaka. So tumefikisha hapo kwa May date 9 na tukaona ni tumehesabu Sabato ya 4. Samahani, nafikiria giza imetupata mahali tulikuwa alafu tukabadilisha maeneo. Kwa hivyo date 16 inakuja 5, date 23 inakuja 6, date 30 inakuja 7. So Sabato ya 7 inakuja the 49 days itakuwa ya date 30 May. So hii siku ambayo ni ya 31st ni siku ya hiyo sasa ni siku ya sikukuu hiyo ya majuma ambayo ni majuma 7 ambayo sasa ndio Pentecost, ambayo ni The May of 31st. Na hiyo ndio maana imefanya kwanza mtu aweze kupanga hiyo mpangilio, na ndio mtu akumbuke hiyo ni siku ya sherehe na pia ni sikukuu ya Muumba. Kwa hivyo nafikiria kila mtu sahii amekuwa aware na hakuna mtu ati atasema ako kwa mpango yake. Unaona? Acha nikwambie, hatuwezi panga mipango zetu na zifanikie ikiwa mpango wa Muumba ambao aliumba ulimwengu nayo haijakuwa ikifuatwa. Kwa hivyo kama vile tumeona hapo May 31st hiyo katika kalenda ya sasa itakuwa tarehe ya ngapi? Nafikiri itakuwa tumeona itakuwa katikati, itakuwa around the 15, yeah. Kwa hivyo itakuwa, yes, itakuwa date 15. Tutakuwa tumeingia 15 hiyo wakati. Hiyo ndio the day of Pentecost. Na huwa tuna announce mapema ndio mtu unajua kazi ya mtu ambaye hupiga tarumbeta ama yoyote ambayo huongea kuhusu sheria, lazima kama kuna kitu ambayo iko mbele huwa anaonyeshelea ili isikue kwazo kwa wale ambao wamekuwa wakifuata na wanasemanga hawajaambiwa. Kwa hivyo mara kwa mara yoyote ambayo huongea kuhusu sheria anakuwa kwa mstari wa kwanza kuonyeshelea watu ile njia ambayo watu walikuwa wanafaa kufuata kutoka mwanzo, ama lile jambo ambalo ni la msingi kuwa likifuatwa. Kwa hivyo nafikiria wakati hiyo nitatoa video nyingine ambayo itaendelea hizo sikukuu zingine, lakini kwa sasa tufikishe hapo kwanza, tumalizie deni ambazo tuko nazo kwa hizo video zingine ambazo hatujatoa, ndio sasa tuendelee hapo pengine na tuzungumze hapo pengine, ndio ama kutakuwaje?
Ndivyo kutakuwa.
Ndio.
Unless sasa kuna kitu kingine itatokea kuelezea. So after this video tutaendelea Seek the Kingdom of Heaven.
Ndio.
Sasa tulikuwa tumeachia pale kwa kumjua Muumba kulingana na John chapter 17 verse 3.
Ndio. Nafikiria pia hizo ni video, kuna video kadhaa bado kuna hizo hata hatujaweka, nafikiria tuko pale kwa tuta make follow up ndio ziweze kufikia watazamaji wetu, ndio na yeye azidi kuelimika pamoja na hayo mambo ambayo amekuwa akiuliziwa maswali.
Ni kweli.
Kwa hivyo shalom shalom, mpaka wakati mwingine, Muumba akitupatia hiyo siku nyingine, tupatane katika maendelezo ya video hizo zingine. Amani na iwe pamoja na ninyi wakati kila mmoja atakubali kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Shalom shalom.